Nafurahi kukabidhi gari ya kubebea wagonjwa kwa halmashauri ya jiji la Tanga, na gari hili ni sehemu ya magari ya kubebea wagonjwa 727 ambayo yamenunuliwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimekuwa waziri wa afya, huu ni takriban mwaka wa 7 naingia wa 8. Hatujawahi kuwa na serikali iliyowekeza kwenye afya za Watanzania kama serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa mara ya kwanza tunaona mafuriko ya magari ya kubebea wagonjwa. Kwa hiyo tulikabidhi kwa Mheshimiwa Rais, wametukabidhi wabunge. Kwa hiyo kwa kuanzia kila mbunge, kila jimbo kati ya majimbo 214 atapata ambulance. Na mimi leo nafurahi kama mbunge wa jiji la Tanga kukabidhi ambulance kwa mkurugenzi wa jiji. Na hii ni mwanzo, nimesema ziko 727. Kwa hiyo kama mlivyoahidi kwenye ilani, mlivyotuelekeza, tutaongeza tena magari ya kubeba wagonjwa. Tunataka vituo vyetu vyote vya afya vya jiji la Tanga tuwe na gari ya kubeba wagonjwa. Kwa hiyo tayari tulishapeleka ambulance ya Pongwe ambayo inatumika mkoani na wilayani. Kwa hiyo naelekeza ambulance ya Pongwe irudi kituo cha afya cha Pongwe. Hii hapa sasa itakuwa ni kwa ajili ya hospitali ya wilaya. Lakini kama nilivyosema, tutaleta ambulance kwa ajili ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Bombo, tutaleta ambulance kwa ajili ya kituo cha afya Duga, tutaleta ambulance kwa ajili ya kadri mganga mkuu wa jiji atakavyonishauri. Kwa hiyo haya ndiyo mafuriko ya magari ya kubebea wagonjwa chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Watumishi, mkurugenzi, naomba sana magari haya tuyatunze. Kama nilivyosema, siku tunamkabidhi Dr. Samia, tumetumia fedha nyingi sana kuyanunua. Kwa hiyo tuweke dereva ambaye ni mzuri, tujaze mafuta barabarani, tuyatumie kwa matumizi ya kubeba wagonjwa. Yasije sasa kesho unaliona mara limebeba mkaa, mara sijui limebeba mirungi kutoka Mombasa kuja Tanga. Hapana, magari haya yatumike kwa ajili ya mahitaji au madhumuni yaliyokusudiwa.
Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Tanga mjini, kukushukuru wewe binafsi kwa kazi kubwa unaendelea kuifanya katika jimbo letu. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa msaada mkubwa aliotupatia wa ambulance. Nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge na nikuhakikishie na nimhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba nitaitunza, nitaisimamia kama ulivyoelekeza, tuipeleke hospitali ya wilaya, tutafanya hivyo. Na mimi nichukue fursa hii kumuelekeza pia mganga mkuu wa wilaya kuhakikisha maelekezo haya yanasimamiwa. Tuhakikishe tunatunza hili gari, lakini pia linakuwa lina wasiwasi na mafuta, kwa sababu mafuta yale ndio atakayosaidia. Lakini Mheshimiwa mbunge, leo umetukabidhi gari hili, tulitaka utukabidhi na gari lingine ambalo wenyewe ulilipokea pia kama mbunge wetu wa Tanga mjini. Tulipokea na gari la elimu sekondari pia. Kwa hiyo jana tumepokea magari mawili. Kwa hiyo tunakushukuru, umetukabidhi moja, lakini umekabidhi magari na yale mengine. Tuchukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, sisi kama halmashauri katika bajeti yetu ya mwaka 2024/25 tumepanga kutenga tena pia kununua gari la ambulance kwa ajili ya wagonjwa. Kwa hiyo nitalisimamia hilo kuhakikisha tunaboresha sekta yetu ya afya. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana na pia nikuombe utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Tunaziona kazi kubwa, hajafanya kazi tu kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu umeona miradi ya boost mingi, na wewe mwenyewe umetusimamia. Jana ulikuwa kata ya Mabawa, umetupa maelekezo pale, tumeshayafanyia kazi. Kwa hiyo nikushukuru sana na nikushukuru na nikutakie kazi njema katika majukumu yako unayoendelea nayo. Asante sana.
Pili, ni mshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea msaada wa ambulance hii kwa kupitia mbunge wetu wa jimbo la Tanga dada yetu Ummy Ally Mwalimu. Sisi kama kamati ya siasa ya wilaya ya Tanga chini ya mwenyekiti wetu Mzee Mkoba tunaridhika kabisa na utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, kwani tumekuwa tukitembea tukikagua miradi mingi. Kero hii tumeipata siku tatu tu zilizopita tulipokuwa tunakagua mradi wetu wa kule Pongwe, tukaambiwa kwamba Pongwe haina ambulance. Mbunge wetu wa jimbo la Tanga Mama Ummy Ally Mwalimu amefanya haraka sana na kuweza kutuletea ambulance hii hapa. Tunamshukuru sana kwa kuweza kujali afya za Watanzania pamoja na Tanga kwa ujumla. Tunakushukuru sana mbunge wetu Na haujatupa kazi kubwa sisi kama kamati ya siasa, kwa sababu kazi yetu ni kuangalia na kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndio ahadi tuliowapa wananchi. Hatuna kazi kubwa. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunasema utekelezaji wako mama ni wa 100%. Tunaomba Mungu akujalie sana, na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mungu pia ijalie.
Amen.
Asanteni sana, tunashukuru sana. Kitu cha msingi, mkurugenzi, miundombinu kama hii Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anamimina mapesa mengi sana. Kitu cha msingi ni kulinda miundombinu hii ili kusudi iweze kutusaidia sisi wagonjwa walio mbali waweze kufikiwa na ambao hawako karibu waweze kuhudumiwa katika vituo vya afya. Tunakushukuru sana waziri mwenye dhamana na mbunge wetu wa jimbo la Tanga kwa kutujali sana. Asanteni sana kwa niaba ya chama. Mimi naitwa Mwasora, mwakilishi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mzee Mkoba. Asanteni sana.